Familia nyingi hupitia magumu, lakini si kwa sababu hawajafanya juhudi, bali unakuta ni kwa sababu hawana kipato sahihi au kipato walichonacho si kipato cha haki. Lakini kuna suluhisho. Siku ya leo tutaenda kuangalia changamoto za kipato ambacho si sahihi na suluhisho la kuhakikisha kwamba kipato kinaweza kuleta mafanikio katika familia na kipato kinaweza kuwa neema katika familia husika. Mimi ninaitwa Muhere Madam. Kama bado haujasubscribe kwenye chaneli yetu ya Moyo wa Malezi, karibu fanya hivyo sasa hivi, kwa sababu tunakuletea maarifa sahihi kabisa kwa ajili ya mustakabali wa familia yako na watoto kwa ujumla. Usiache kulike, usiache kucomment na usiache kushare ili na watu wengine unaowapenda waweze kupata hiki kitu kizuri ambacho unakipata. Subscribe kwenye channel yetu ili uwe wa kwanza kupata notification za video zetu. Karibu na tuanze. Hapa tutaenda kuangalia sasa hoja tano za kina katika sehemu yetu ya pili ambayo ndio sasa tunaangalia part 2, ambayo tutazungumzia pia changamoto na suluhisho la kipato cha familia, ambapo hoja ya kwanza tunaenda kuangalia ni ukosefu wa elimu ya fedha katika familia. Familia nyingi unakuta hawana elimu ya fedha, hawajui jinsi ya kupanga bajeti, hawajui jinsi ya kupanga matumizi, hawajui jinsi ya kuweka akiba. Sasa hapa tufanye nini ili kuondoa hili tatizo na kipato cha familia kiweze kuwepo, kipato ambacho ni cha haki, kipato ambacho ni cha halali? Hapa cha kufanya ni kupata elimu kuhusu utunzaji wa pesa, kupata elimu kuhusu utafutaji wa pesa, kupata elimu kuhusu kuweka akiba. Hizi elimu basi unazipata wapi? Hizi elimu utazipata kupitia watu mbalimbali ambao wanafundisha kuhusu elimu ya fedha. Pia unaweza ukajifunza kwenye jumuiya, unaweza ukajifunza kwenye majarida mbalimbali, unaweza ukajifunza kupitia TV, unaweza ukajifunza kupitia walimu mbalimbali, unaweza pia ukajifunza hata kupitia vikundi mbalimbali kama hata vikundi vya kuweka na kukopa. Hapo unaweza ukajifunza na ukajua nidhamu ya pesa. Pia hata kuna vitabu ambavyo vinafundisha nidhamu ya pesa. Jaribu kufuatilia. Watanzania tumefichwa maarifa mengi. Unaambiwa Mtanzania ili umfiche maarifa weka ndani ya kitabu. Tuwe na kiu ya kusoma vitabu. Hapo tunaweza tukapata elimu ya fedha na mwisho wa siku mzazi ukajikuta unapata elimu ya pesa, unajua jinsi ya kutunza, unajua jinsi ya kutafuta. Hapo unakuwa umepata kipato sahihi cha familia yako. Hoja ya pili ni kutegemea chanzo kimoja cha kipato. Hili ni kosa kubwa sana ndugu mzazi. Yaani kutegemea chanzo kimoja, kwa mfano kama ni ajira, mtu umeajiriwa, unategemea ajira tu. Hebu jiulize swali, ajira ikikoma, ukipata ulemavu na wale yule, kwa mfano una ajira binafsi, ukapata ulemavu, wenye ajira wakakutoa kazini na wewe ulikuwa unategemea chanzo kimoja tu cha kipato. Au hata kama unafanya serikalini, umetoka kazini, unafika nyumbani ndio imeisha hivyo. Maana yake hapo unakuwa hauna plan B. Hiyo ni hatari sana. Suluhisho hapa, unaweza ukaanzisha biashara ndogo ndogo, unaweza ukaanzisha kilimo, unaweza ukaanzisha ufugaji, unaweza ukawa unafuga kuku pale nyumbani. Utauza mayai, utauza na hao kuku wenyewe, utapata kipato kingine cha familia ambacho kitakuwa ni hiyo sasa ni plan B. Ukitoka kazini una kitu kingine cha kufanya. Ndugu mzazi, usitegemee chanzo kimoja cha kipato. Hiyo ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya sana. Ajira huisha ukoma, lakini kama una kitu ambacho umejitengenezea kinakusaidia sana. Unaweza ukatengeneza hata kwa mfano kwenye biashara hizi ndogo ndogo, ukawa una kitu umetengeneza hata pale nyumbani kwako unapoishi, kama basi sio nyumbani kwako umejenga, umepanga, bado wewe ni mpangaji, lakini ukawa na kitu cha kufanya. Hata unapokuwa unaenda kazini, unakuwa ni mbunifu, unakuwa una vitu vyako ambavyo umetengeneza nyumbani na unaenda navyo kazini. Hebu angalia katika maofisi, unakuta watu wengine wako ofisini wanakosa kabisa vitafunwa. Wewe uko hapo, tengeneza vitafunwa, ondoka navyo, nenda navyo kazini. Wakati wa chai, toa vitafunwa, pata pesa. Hoja ya tatu Ni baadhi ya familia zinazozuia wanafamilia baadhi kuchangia katika swala la kipato. Familia ambazo unakuta kwa mfano mwanamke haruhusiwi kufanya kazi au vijana hawaruhusiwi kujishughulisha. Yaani wewe ni marufuku, subiri, baba anaenda kazini, atarudi, ataleta chakula, ataleta mahitaji ya familia. Hiyo ni mbaya sana kwa sababu maisha yana mwisho. Unakuta baba kwa mfano bahati mbaya familia imeondokewa na baba ambaye ndiye alikuwa anategemewa kwa kila kitu. Ndiye alikuwa analeta kipato cha familia, ndiye alikuwa analeta chakula, ndiye anasomesha watoto, ndiye anafanya kila kitu. Alafu ameondoka. Ndio hizo familia unakuta mama anaanza kuwa ombaomba, mama anaanza kusumbua, mama anaanza kujikuta anaingia kwenye vitu ambavyo alikuwa hapaswi kufanya kwa sababu kulikuwa na tamaduni ambazo zilimzuia mwanamke asijishughulishe, zilizuia vijana wasijishughulishe. Suluhisho ni nini hapa? Hapa tunatakiwa kupata elimu, kutoa elimu kuhusu ushirikishwaji wa wanafamilia katika kipato na katika kutafuta. Baba atafute, mama atafute, vijana kama ni wakubwa katika familia, wafundishwe namna ya kutafuta pesa, namna ya kutafuta kipato ambacho ni halali. Hapo unakuja kukuta msingi imara umejengwa katika familia na kipato kinakuwepo na kinakuwa ni endelevu. Hoja ya nne ni kutokuwepo kwa usimamizi bora wa rasilimali. Yaani unakuta kuna baadhi ya familia ambazo mapato hutumika kwa anasa. Yaani kipato cha familia kinapatikana, kimeingia katika familia, lakini kipato kinatumika kwa anasa. Hakuna utaratibu wa kuweka pesa, hakuna utaratibu wa kuweka akiba. Unakuta tu pesa ikipatikana inatumika tu bila mpangilio wala bila utaratibu. Kama ni baba wa familia amechukua pesa, amekwenda nazo zote, amekunywa, amekula, amefanya nini. Kama ni mama labda amechukua pesa za familia zote, amepeleka labda kwao au ametengeneza misingi yake mwenyewe. Hapo unakuta familia inakuwa haina ustawi kwa sababu kipato cha familia kinatumika kwa matumizi ambayo sio sahihi. Kipato cha familia kitumike kwa matumizi ambayo ni sahihi. Suluhisho ni elimu itolewe. Elimu gani itatolewa katika familia? Elimu itolewe ya uwekezaji. Yaani jinsi ya kuweka akiba, jinsi ya kutunza, jinsi ya kutumia kidogo, kingine. Hoja ya tano ni uhalifu wa kiuchumi na chaguo la vyanzo haramu. Baadhi ya familia hutafuta njia za mkato, yaani kupata kipato cha familia kwa njia ya mkato. Unakuta wanafamilia sasa, kwa mfano labda ni baba au ni mama, anachagua njia ambayo ni haramu. Anachagua labda kuuza madawa ya kulevya, anachagua labda yaani kufanya biashara ambazo ni haramu, biashara ambazo zitamtia heka heka, shughuli ambazo zinamkimbiza kimbiza. Kwa hiyo unakuta hapo hautengenezi ustawi katika familia kwa sababu kuna kukamatwa, kuna kufungwa, kuna kushtakiwa. Watoto wanajikuta sasa hawana msimamo tena. Baba amekamatwa au mama amekamatwa, watoto sasa wanalelewa na nani, wanaangaliwa na nani? Ndugu mtazamaji wa chaneli yetu ya Moyo wa Malezi, ukumbuke kwamba hapa sisi kama Moyo wa Malezi hatuko hapa kwa ajili ya kukosoa au kwa ajili ya kusema vibaya. Tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watoto wanapata ustawi, kwa sababu watoto kwetu sisi ni kitu cha thamani sana. Kwa hiyo tunawashauri wazazi wachague njia ambazo ni sahihi, njia ambazo zinaleta mapato ambayo ni sahihi katika familia, ili kujenga ustawi wa familia, ili kujenga watoto bora, ili kuwafanya na watoto kuja kuwa raia wema kesho, na sio watoto ambao wanapenda njia za mkato. Mapato sio tu pesa mkononi, bali ni tumaini la familia. Familia ndio taasisi ya kwanza kabisa kujenga jamii bora. Kwa hiyo ndugu mzazi, chagua kujenga familia bora. Chagua kutengeneza familia yenye misingi thabiti, yenye misingi imara. Ndugu mzazi, haujachelewa. Una uwezo wa kuanza sasa kutengeneza kipato imara, kipato sahihi, kipato cha haki, kipato halali kwa ajili ya familia yako, ambapo utatengeneza watoto ambao kesho wanakuja kuwa wanajamii bora, Unatengeneza watoto wa nguvu, unatengeneza wanajamii imara, unatengeneza misingi thabiti kwenye familia yako. Wewe ndiye mzazi, wewe ndiye wa kwanza kutengeneza familia bora. Wewe ndiye wa kwanza kuwaumba na kuwatengeneza watoto ambao watakuja kuwa taifa ambalo ni taifa lenye nguvu, taifa lenye viongozi waadilifu, taifa lenye viongozi ambao wana uwezo wa kusema hapana kwenye uovu, kwa sababu wamekuwa katika misingi imara, katika misingi ambayo ni thabiti. Asante kwa kuwa mmoja wa familia ya Moyo wa Malezi. Karibu sana kwenye familia yetu ili tuweze kujenga kizazi ambacho kinakuwa na misingi imara, kinakuwa na misingi ya uadilifu. Usisite kushare, kulike na kusubscribe kwenye chaneli yetu ya Moyo wa Malezi ambapo utakuwa umeendelea kuwa mmoja wa familia yetu. Asante sana, Mungu akubariki. Tukutane katika video nyingine inayofuata. Asante.